Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mkubwa wa fainali wa Ngao ya Jamii ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ambapo Yanga wameweza kufanikiwa kuutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024 mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Azam katika mchezo wa fainali, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza kwa sababu magoli mengi yameweza kufungwa katika kipindi cha kwanza. Fahamu klabu ya soka ya Azam kupitia kwa Feisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto katika dakika ya 13 kutokana na cross ambayo ilipigwa na Gabriel Sila akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la kuongoza na akaendelezea pale ambapo aliishia msimu uliopita kwa kuendelea kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao walikuwa ni waajiri wake wa zamani. Fahamu mara baada ya Feitoto kuifunga klabu ya soka ya Yanga, kwa upande mwingine akawa kama ni amechokoza moto, kwa sababu tunashuhudia katika dakika ya 19 Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme ambaye ametokea katika klabu ya soka ya Azam, naye pia kutokana na pasi ambayo ilipigwa na Mudathir Yahya Abbas akaweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani ambao ni Azam Football Club. Kwa hiyo Dube mechi yake ya kwanza dhidi ya waajiri wake wa zamani ameweza kuwafunga katika dakika ya 19, lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 28 kutokana na pasi ya mpenyezo ilipigwa na Max Nzengeli Mpia ubavu wa kushoto wa Shadrack Kiboka. Hakika Shadrack Kiboka ndio SGR kwa sababu ameweza kuikimbilia pasi ile na kufanya dribble moja ya maana kisha kupiga cross, lakini Yoro Diaby beki wa katikati wa klabu ya soka ya Azam akaweza kujifunga bao la pili, na tunashuhudia dakika ya 30, yani tunashuhudia kwa upande mwingine kutokana na kona ambayo ilianzishwa na Pacome Theodore Zouzoua, basi kwa upande mwingine Stephane Aziz Ki ufunguo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club walikuwa kifua mbele kwa magoli 3-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Katika kipindi cha pili, kocha Yusuf Dabo akaweza kubadilisha mfumo kutoka katika kutumia mabeki watatu na kutumia mabeki wawili kama kawaida, ni mfumo wa 4-2-3-1, na kwa upande mfumo huo ukaweza kumsaidia kidogo kuto kuruhusu magoli mengi, kwa sababu tunashuhudia Azam Football Club waliweza kucheza kwa dakika karibia 45 pasipo kuruhusu goli, lakini katika dakika 90 ya kipindi cha pili zikiwa zimeongezwa dakika 5, basi Clement Mzize kutokana na pasi ambayo iliweza kutengenezwa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga kuashiria mpira umemalizika, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Azam, ambapo Yanga ndio mabingwa wa kombe la Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Azam imemaliza katika nafasi ya pili, nafasi ya tatu ni Simba Sports Club, nafasi ya nne ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga. Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Azam na klabu ya soka ya Yanga kumalizika siku ya leo, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kutoa neno zito mara baada ya kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga na Azam wakicheza mchezo wa fainali. Ahmed Ally anasemaje? Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kukiposti kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kisha kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: nimewatazama wapinzani wote msimu huu na hiyo na Simba yetu ikifanya maajabu ya dunia. Mpaka sasa Simba ndiyo timu yenye wachezaji bora wenye viwango vikubwa mno. Kilichobaki ni mwalimu kutengeneza timu yenye mtiririko, muunganiko na maelewano ya pamoja. Eneo la pekee linalohitaji nguvu mpya ya nje ni eneo la ushambuliaji, nalo viongozi wetu wanakamilisha mpango hivi punde. Wana Simba tuwe na subira, tumpe nafasi mwalimu wa kufanya kazi yake. Tutakapoanza kula matunda ya furaha, kila mtu atapata tunda lake. Ubaya ubwela unaendelea kukamilika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Ahmed Ally mara baada ya kuangalia kwa upande mwingine jinsi Yanga na Azam walivyocheza, basi anaamini Simba wakifanya usajili katika eneo la ushambuliaji, basi moja kwa moja watakwenda kuwa tishio na kuweza kuzifunga zile timu ambazo watakwenda kukutana nazo. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally? Toa maoni yako katika eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.